Mtazamaji, kwa taarifa kuu ni kwamba shirikisho la CAF limechagua nchi za Kenya, Uganda na Tanzania kuandaa mashindano ya Kombe la Afrika mwaka 2027 kwa mara ya kwanza katika historia ya mashindano hayo. Ombi la nchi hizo za Afrika Mashariki la pamoja likubaliwa baada ya kamati ya utendaji wa shirikisho la CAF kupiga kura hii leo nchini Misri. Mhariri wetu wa Kiswahili Lofty Matambo Mrima anaarifu.
Kulikuwa na shangwe na vigelegele wakati rais wa shirikisho la CAF Patrick Motsepe aliposimama na kutangaza kuwa nchi za Afrika Mashariki, Kenya, Uganda na Tanzania ndio watakaoandaa mashindano ya AFCON mwaka 2027. Nchi hizo tatu za Afrika Mashariki ziliwasilisha ombi lao la pamoja na nchi nne zingine. Kamati ya utendaji ya shirikisho la CAF ilipiga kura hii leo, huku ombi la Afrika Mashariki maarufu Pamoja Bid likiibuka katika nafasi ya kwanza mbele ya Botswana, Misri na Senegali. Nchi ya Algeria ilijiondoa katika kinyang'anyiro hapo jana Jumanne. Katika mahitaji ya kuandaa mashindano ya AFCON, CAF inahitaji nchi inayoandaa kipute hicho kuwa na viwanja 6 vya kisasa. Kwenye ombi hilo, kila nchi iliwasilisha viwanja vitatu huku kiwanja kimoja kikiwa shikilizi. Kenya ilichagua uga wa Kasarani na Nyayo huku uwanja wa Kipkeino wa Eldoret ukiwa chaguo la tatu. Kwa sasa viwanja hivi vitatu haviwezi kuchezewa mechi za hali ya juu za CAF.
I am extremely, absolutely 100% disappointed by what Kipchoge Keino looks like here in Eldoret.
Lakini serikali imetangaza mikakati ya kuvirekebisha baada ya kutangaza zabuni za viwanja hivyo vitatu tarehe 18 mwezi Julai. Uganda iliwasilisha uga wa kimataifa wa Namboole na uga wa Hoima na Lira ambavyo vinajengwa kwa sasa, huku Tanzania ikiwasilisha uwanja wa kimataifa wa Benjamin Mkapa, uwanja wa nyumbani wa Azam FC, Chamazi Complex na uga wa CCM Kirumba huko Mwanza.
The second match from a group.
Hii ni mara ya kwanza kwa CAF kuchagua nchi tatu kuandaa AFCON tangia makala ya kwanza mwaka 1957. Nchi ya Uhabeshi ndiyo nchi ya kipekee kutoka Afrika Mashariki kupewa fursa ya kuandaa mashindano hayo mwaka 1962 na 76. Morocco ilipewa nafasi ya kuandaa mashindano hayo ya mwaka 2025.
Delivery is a penalty. Is there? There's a goal! They've done it! Afiri gets the header.
Lofty Matambo, NTV.
Kenya are back in business. Kenya are back in business.